Hatua hiyo imechukuliwa na naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja alipotembelea eneo hilo lenye mgogoro akiambatana na waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi. Ziara ya mawaziri hao wawili katika hifadhi ya msitu wa bonde la Wembere yenye ukubwa zaidi ya hekta za mraba 54,000 unafuatia malalamiko ya wakazi wa eneo hilo ambao wamezuiwa kufanya shughuli zozote za kuwawezesha kujikimu kimaisha kwa vile wako ndani ya hifadhi hiyo.
Wananchi walinyang'anywa mashamba mpaka na makazi yao yalikuwa ndani ya TFS. Watu ambao walizaliwa wamezeekea hapa. Mradi huu madiwani tuliupokea, lakini utekelezaji ulikuja kukiuka haki za msingi za jamii, kuchukua maeneo, na mbaya zaidi hawa wananchi hawakushirikishwa ile mikutano kama wasemaji wa mwisho wa ardhi ya eneo hili kwa mujibu wa sheria namba 5 kwamba waruhusu kutoa hili eneo ili litumike kwa ajili ya TFS.
Bonde hili tunashauri kama mbunge na DC wetu alivyokuja, walisogeza mipaka kwa ajili ya kulinda wananchi hawa waende wapi, hakuna pa kuwapeleka, ili tuendelee na uhifadhi na tuchukue eneo baadhi tuendelee kujihifadhi kwa ajili ya kilimo na ufugaji.
Sasa wakati wa kunani wa kuweka beacon zikawekwa kwenye mashamba ya watu, changamoto kubwa ndiyo ikawa pale, na mpaka leo wananchi wanahaha, hakuna sijui walime wapi. Yaani hapo changamoto kubwa ndiyo hiyo.
Kwanza mimi hapa nilivyo na kilio kikubwa sana. Mwaka huu ni chalima shamba, yani liko ndani ya hifadhi na watoto ninasomesha, sijui waliofaulu au wadogodogo, sina kwa kulima, sijui nitatoa wapi hata mchango hata za nguo.
Naibu Waziri Mary Masanja amesema kuwa serikali inataka kuona mgogoro huo unamalizika na kuitaka kamati hiyo iliyoundwa kushughulikia mgogoro huo inakamilisha kazi hiyo kwa wakati kwa kuzishirikisha kikamilifu pande zote zinazohusika ili kupata suluhu ya kudumu.
Tokeza imewachanganya wananchi. Niwaombe kwa niaba ya serikali mtusamehe sana, na kuanzia leo tumeunda kamati. Kamati itakuwa na inaongozwa na watu wa wizarani, mkoa wako hapa, lakini pia na wale wa wilayani wa maliasili wako hapa, kuna mtu wa ardhi pia. Hii kamati baada ya sisi kutoka hapa itakuja kutembelea mipaka hii ambayo tunabishana nayo.
Kwa upande wake, waziri wa fedha na mipango ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema hatua iliyochukuliwa na serikali ya kutatua mgogoro huo kwa kuunda kamati ya kupitia upya mipaka inayolalamikiwa na wananchi imekuja kwa wakati mwafaka.
Wakati mchakato huo unaendelea, haya mambo aliyoyasema diwani ya kwamba kuna vifaa vingine vimechukuliwa havijafanya hata kazi na msimu wa kilimo unaanza. Kwa kuwa mchakato bado unaendelea, Mheshimiwa Naibu Waziri, ungeangalia uwezekano wao watu warudishiwe hivyo vitu vyao ili mchakato uendelee.
Mimi ni Ramadhan Tembo, EATV.